Okay, tuko na bondia mwingine pia ni moja kati ya mabondia ambao wamefika hapa katika zoezi zima la upimaji wa uzito. Tuko naye hapa. Karibu sana.
Asante asante.
Vipi kama unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Abubakar Ramadhani, natokea Mabibo.
Wewe kama wewe ni bondia ambaye umefika leo katika tukio la upimaji uzito, vipi matokeo yako na shughuli umeonaje?
Ushindi.
Matokeo yako ya upimaji uzito umeonaje kwanza?
Safi.
Kwa kesho vipi zoezi la kesho? Wewe kama unawaambia nini mashabiki zako sasa hivi?
Mashabiki wangu waje kwa wingi, waje kuona ushindi, tunarudi na ushindi. Tunarudi
Tuna asilimia ngapi za kushinda na kushindwa?
mia mia.
100.
Mia mia.
Kesho lazima tushinde. Kesho lazima tushinde.
Kesho hamna shida, waje kuona ushindi.
Ikitokea sasa kuna kushindwa na kwaje hapa?
Hatuwezi kushindwa, sasa hatujawahi kushindwa mapambano yetu. Hatujawahi kushindwa mapambano yetu.
Kwenye mchezo kuna kushinda na kushindwa, hiyo unafahamu, si ndio?
Lakini mimi
Kabisa kwa upande wako, na pia asiyekubali kushindwa
sio mshindani, lakini mimi narudi na ushindi na wanangu.
lazima ushinde.
Ushindi. Sisi ni ushindi.
Kipi ambacho ungependa kumwambia mpinzani wako sasa hivi ambaye anakutizama sasa hivi, mpinzani wako?
Mpinzani wangu aje akutane nacho kwenye ulingo.
Wewe kama wewe, raundi ya ngapi ni mwisho? Naamini kabisa ikifika raundi hii nitakuwa nishaua tayari.
Raundi ya pili afike.
Ya pili afike.
Raundi ya kwanza tu. Raundi ya kwanza tu.
Amalize afike kabisa. Ya kwanza tu.
Raundi ya kwanza tu.
Sawa, cha mwisho kabisa ambacho ungependa kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama kwa sasa hivi ni kipi? Cha mwisho kabisa ambacho ungependa kuambia mashabiki zako sasa hivi ni kipi?
Cha kuambia mashabiki zangu,
Cha mwisho kabisa ambacho ungependa kuambia mashabiki zako ni kipi?
ndugu zangu, muje kwa wingi, tufanye kazi pale kwenye ulingo, mje mnishangilie kwa wingi kazi.
Sawa, kipi ambacho unapenda kuzungumza chochote kile?
Laza kesho huyo jamaa bora asije. Tutampiga mpaka tumuue. Mazoezi tumefanya sana, tumejiandaa. Tuko vizuri. Kwa butu yuko vizuri. Namkubali. Kuna star mwingine huyo hapa star.
Vipi mwanangu?
Wala safi kama mkubwa.
Tuambie chochote ambacho unapenda kuzungumza kwa sasa hivi.
Naam.
Tuambie chochote ambacho unapenda kuzungumza kwa sasa hivi.
Kwamba sisi tumejiandaa vizuri, kwamba kesho wapinzani waje kibao, waje kuona kazi. Mabibo Boxing inafanya mipango kwamba sisi nataka kazi, napiga mtu asubuhi tu.
Sawa, wewe kama wewe sasa ni bondia, unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa James Giliani kutoka Mabibo Boxing. Ndio timu yangu hapa nafanya mazoezi.
Sawa, vipi mchezo wa kesho? Wewe kama wewe katika mazoezi ya kujipanga kuhusu mchezo wa kesho, unawaahidi nini mashabiki zako ambao wanakushabikia sana, kwamba unawaahidi kwamba kuna kushinda au kuna kushinda?
Kesho nashinda mapema tu, washabiki wangu waje kwa wingi kesho mapema sana. Yaani mpinzani amalizi raundi ni mapema tu, napiga mtu asubuhi.
Sasa ikitokea tumepigana, tumeshinda, ni bondia gani ambao unaamini kwamba nikifika leo fulani nikakutana na bondia fulani itakuwa kidogo nimeiva?
Bondia na wote tunajitekeza, nafanya naye kazi tu kwa sababu hizi ni ngumi tunacheza, tupo vizuri, hatuna shida.
Lakini pia mabondia wako wengi sana, unafahamu hilo.
Hilo nafahamu.
Wengine hapo juu, wengine hapo chini kidogo.
Ya, hiyo
Bondia yupi ambaye unamkubali sana, kama ukimwona katika stage umepanda naye katika ulingo au kipango, ona kama mpinzani wangu, lazima kidogo utikisike.
mimi nataka kama kina Black Black Class hao. Ndio watu kucheza nao ambao mimi nataka muda wote fanya nao kazi. Wengine kwangu naona viande.
Au kidogo au sio?
Kidogo haniwezi. Huyu mtu wangu, mashabiki zangu kama napenda cha mwisho kwamba aje kwa wingi, aje kuangalia kazi. Kwamba Star Boy siongopi, kazi yangu anaijua kila mtu. Mapema tu asubuhi.
Bwana vipi?
Safi.
Kipi ambacho unapenda kuzungumza sasa hivi?
Mimi napenda kuwaambia mashabiki zangu siku hiyo wajitokeze kwa wingi. Wajitokeze kwa wingi yani tarehe 19 jamani, mjitokeze kwa wingi. Mabibo Boxing.
Sasa jina lako kwanza, utambulishe kwa kifupi.
Anaitwa Nusu Mtu au Mohamed Kijugu. Wengi wanapenda kuniita Nusu Mtu au Nusu Jini au Ndizi Kisukari Jimu ananiita.
Sasa wewe kama umejipangaje kuhusu mchezo wa kesho sasa?
Mimi nimejipanga fresh, nashukuru makocha zangu wamenisimamia fresh. Yaani niko fresh kabisa, ila mpinzani mwenyewe ataiona kazi ulingoni kesho.
Wewe unawaahidi nini sasa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi mashabiki zangu nawaahidi kucheza vizuri kesho, kupambana vizuri ili mabondia wengine wanione waje waombe kazi na mimi.
Cha mwisho kabisa ambacho ungependa kuambia mashabiki zako ni kipi?
Mashabiki zangu mimi nawaahidi jamani, kesho mapema sana. Mkichelewa kufika kama Tyson mnakuta watu shatoka nje wote.
Au sio? Bwana poa.
Fresh.